Tukilizungumza jambo hili takriban miezi 6 iliyopita. Leo tuko Disemba, swala la vibanda. Miezi 6, siku 180 ni nyingi sana kwa jambo kama hilo. Lakini sasa tulipofika ni nusu mwaka wa serikali, tunakwenda nusu nyingine. Nisingetamani tunafunga mwaka na jambo hili bado sijalimaliza. Nataka nilimalize tusonge mbele. Katika hilo ni muhimu usikubali kuidhulumu serikali wala na wewe usikubali kudhulumiwa. Hiyo ni hoja muhimu kweli kweli. Jambo hili la vibanda ukilitazama, kuna watu wanaipunja serikali, kuna watu wanaidhulumu serikali. Mimi natamani sana sisi madiwani, sisi tuliopewa dhamana, tuhakikishe kwamba serikali haidhulumu wala serikali haidhulumiwi. Kwa hiyo ndio maana sasa msimamo wangu katika swala hili, tunarudi kwenye kile ambacho mlikiridhia kwenye baraza, nyinyi wenyewe mkakipitisha kwamba kodi ama sheria ndogo, kwamba kodi au stahiki inayopaswa kulipa ni 50,000 kila mwezi, na ndio maelekezo pia kutoka TAMISEMI. Kwa hiyo ninachokisimamia hapa sio kitu kipya, ni maelekezo ya TAMISEMI. Ninachokisimamia hapa ni sheria ndogo ambayo nyinyi wenyewe mmeipitisha barazani, na kwa sababu ni sheria, mimi ni msimamizi wa sheria namba 1 katika mkoa huu, na sheria ni msumeno. Kwa hiyo tutakapopitisha, kuna mtu atakatika kidole, kuna mwingine atakatika mkono, lakini sheria ni sheria, aidha unaipenda au huipendi, ndivyo itakavyokuwa. Kwa katika hili maelekezo yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Katibu Tawala uko hapa na uko hapa mwenyekiti wa halmashauri, tafadhalini nendeni mkasimamie hiyo sheria ndogo ambayo mliipitisha, na nataka watu wote wenye madeni wanaodaiwa, mwanasheria yupo hapa, mwanasheria wa halmashauri, utatoa siku 14 za kisheria, kila mtu awe amelipa. Baada ya siku 14 asiyelipa tutamchomoa. Simple and clear. Tumeelewana mwanasheria? Sheria zinatoa 14 days. It's a 14 days notice. Ndugu zangu, tumefanya diplomasia ya muda mrefu na ya kutosha. Sasa tunakwenda kuisimamia sheria. Sasa kwanza watu wajue kwamba kwenye vibanda hakuna mkataba wa halmashauri na kikundi cha wafanyabiashara. Ni halmashauri na mtu mmoja mmoja, individual. Kwa kila mtu ajue kwamba kama haufanyi yale ambayo landlord ambaye ndio halmashauri anakuelekeza, jua kwamba itakurejea wewe kama wewe na sio kama kikundi. Kwa kila mtu ajue kwamba unasema ya Rabbi nafsi, kila mtu angalie nafsi yako wewe. Bali insana ala nafsihi basira, tazama nafsi yako wewe kama wewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mwenyekiti ameonyesha mfano mzuri. Wale watu ambao wako karibu naye vibanda vyao naambiwa vyote vimelipwa by leo au by jana. Lakini pia nimshukuru na kumpongeza mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa jamii, naambiwa naye pia wale ambao wanahusiana nao pia au wana mafungamano nao pia imelipwa. Ni mwanzo mzuri, nawapongeza sana. Na ndio maana ya uongozi. Tukisema tunafanya jambo tunafanya. Haiwezekani sisi tukawa ni viongozi tunalalamika, wananchi nao wanalalamika, sasa na serikali nayo inalalamika. Sasa nani atatenda? Lazima tufike pahala tutende, tuweze kusonga mbele, tufunge huo ukurasa, tunaendelea na mambo mengine. Msiniangushe. Hapa ndio iwe center of excellence. Watu wao wanajifunza hapa, wanakuja Lushoto kuona mambo yanavyoendeshwa sawa sawa, serikali inavyoendesha mambo yake sawa sawa, halmashauri inaendesha mambo yake sawa sawa, wananchi wako safi, mazingira yako vizuri, kama ni uwekezaji hapa kuna uwekezaji mzuri na kadhalika. Niwaombe sana waheshimiwa, hebu twendeni tukasimamia haya tuliyokubaliana.
Kwa yale ambayo viongozi wenzangu tumekubaliana, naomba mkayasimamie bila ya kubadili nukta wala koma. Mzee Mwinyi aliwahi kuwa na maneno ya busara, alisema kwenye ajenda hizi za kimaendeleo na mambo ya msingi hatupashwi kuvutana, tunapashwa kuvuta pamoja. Kwa ni watake mlitekeleze hili kwa sababu litakuwa limewatoa kwenye kuidhulumu serikali. Sisi tunazo habari pia, baadhi yenu vibanda vyenu mmevikodisha kwa watu wengine, mnawachaji kati ya 80,000 mpaka 100,000. Sasa wakati huo unachaji 100,000, serikali au halmashauri inasema sisi tunataka 50,000 tu, wala hatutaki ugomvi na wewe. Wewe unachukua 100,000, hewala, chukua 100,000, lakini tupe 50,000. Sasa unasema hapana, ile 50 nachukua na hiyo 50 sikupi, mimi nitakupa 16,000 tu. Ni dhulma ya hali ya juu sana. Tusikubali kudhulumu wala tusikubali kudhulumiwa. Haki ndio ninayotaka iprevail, na haki ita prevail by hooks and crooks. Kwa namna yoyote tutaisimamia haki. Wakati wangu mie sitaki mwananchi adhulumiwe, lakini na wakati huo pia sitaki serikali idhulumiwe.